Jiunge nasi hapa hapa Rombo Mission TV.
Rombo Mission TV.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana.
Samanya ileke songoko. Majuto hayatangulii. Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Sasa tunawezaje kuyazuia majuto? Tunawezaje kuyazuia majuto? Hilo ndio swali langu la kwanza. Ili kadiri unavyoendelea kuishi uwe na amani mpaka ile siku ambayo hata kama unaingia kaburini, hata kama unakufa, ufe ukiwa na amani. Unajua kuna wakati mwingine unasikia mtu amekufa, halafu unamkuta ni kama amesinzia wala hana shida, na hata jamii inashuhudia kwamba huyu mtu alikuwa ni mwema. Nilikuwa na mchungaji mmoja ambaye alikuwa ni mlezi nikiwa nafanya kazi kule Lushoto, akiwa na miaka 90. Siku moja akaniita, anaitwa mchungaji Jonas Salehe kwa watu ambao wanaweza wakamwelewa. Siku moja akaniita akaniambia, mwanangu, nimekuita nikwambie kazi hii ni ngumu, lakini muombe Mungu atakusaidia, ila tuombe Mungu sana, dunia imefika pabaya. Nilipotaka kuondoka akaniambia tuimbe wimbo Usinipite Mwokozi. Ndio maana huo wimbo naupenda sana katika shughuli zote ninazofanya za maombi. Tulivyomaliza kuimba Usinipite Mwokozi, akaniambia sasa nenda kwa amani. Nilivyoenda hatukukaa siku tatu, tukasikia mzee Jonas Salehe amelala mauti. Sasa nilipofika ilikuwa ni siku ya ibada. Ameamka asubuhi saa 12, akamwambia yule kijana ambaye anamtunza, nipeleke bafuni ukaniogeshe. Akapelekwa bafuni akaogeshwa, akamwambia naomba univalishe ile suti yangu nzuri ambayo alikuwa anaipenda, ilikuwa ina kaua fulani hapo. Akavalishwa hiyo suti nzuri, akamwambia nivalishe vile viatu vyangu vizuri. Alipomaliza akamwambia mbona unanichelewesha kwenda kanisani? Kumbuka hapo ni saa 2 tu imefika. Kijana akamwambia ndio nimeagiza dereva aje akuchukue. Akasema tafadhali, leo ninataka niwahi ibada kwa maana sitaki kuchelewa. Basi akamwambia kama chai imechelewa nichemshie tu maji ya vuguvugu unipe ninywe niende kanisani. Kijana akamwambia gari haijafika. Akasema nipe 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 maji ninywe, hata kwa mguu utanipeleka. Ambia yanywe. Akayarudisha akaenda kuweka jikoni. Alipomaliza kwenda kuweka jikoni, amepika chai amemaliza, anakuja kutenga. Mzee ametulia, alikuwa amevaa kofia yake, kichwa kiko hivi, kumbe ndo alishaondoka. Ameondoka, anahamasisha kupelekwa kanisani ya ibada. Ni kama alikuwa amesinzia. Sasa nikajiuliza, kuna watu ambao mwanzo wa maisha yao mpaka mauti yao ni kama usingizi. Hata ukimfuatilia Musa, alipandishwa na Mungu kule mlimani, alafu akaambiwa sasa muda wako umefika, angalia nchi ya Kanaani yote, hii ndio nitakayowapa hao watu uliowatoa Misri, muda wako umekwisha. Aya, pumzika ulale. Musa akalala. Na kusoma Biblia yako, hakuna mtu yeyote aliyemzika Musa. Hayupo mtu aliyemzika Nabii Musa, hakuna hata mmoja aliyemzika Musa, hayupo. Alizikwa na Mungu mwenyewe. Sasa kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu ya mada inayosema kizuizi cha majuto yangu. Kwa kuwa shetani ndiye anayetuletea majuto, kinachozuia majuto katika maisha ya mwanadamu ni Yesu Kristo. Semeni amina. Na ndio maana tunatembea na somo linalosema kizuizi cha majuto yangu. Ukikubali kuisikiliza sauti ya Yesu, utafikia katika hatua ambayo hautajuta katika maisha yako. Utaingia kaburini mwenye siku zako za kutosha ukiwa na amani na unasubiri Yesu Kristo aje akufufue atakapokuja mara ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwa ndugu zangu wa Shimbwe nikiwa na ujumbe wa kihistoria. Haya ni mahubiri ambayo ni aina yake, ni mahubiri ambayo ninataka tutembee katika Historia tukiangalia ni vitu gani Mungu ambavyo vilimsababisha akaangamiza na ni vitu gani ambavyo vilisababisha Mungu hakuangamiza, ili tusije tukavifuata hivyo vitu ambavyo vinaleta uangamizaji. Ndio maana mahubiri yangu yamekaa kihistoria. Na kwa nini yamekaa kihistoria? Fungu ambalo linanipa nguvu na kunisapoti ni fungu la Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 fungu la 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 fungu la 11 inaonyesha kwamba Mungu anatumia matukio ya wanadamu iwe shule kwetu sisi. Mungu wetu ni Mungu anayetumia matukio ili kutusaidia sisi tulio hai kujifunza, ili tusije tukajuta huko. Ukiona ninasimama na kukusomea Biblia ni kwa sababu Biblia inasema mambo yote yaliyoandikwa katika Biblia yaliandikwa kwa njia ya mifano ili yatuonye sisi tulioko sasa hivi. Hili ni fungu la msingi sana la kuchukua.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10, 11 hadi 12. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Ndio.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke.
Naam. Mtu anaweza akasema mimi nimejitosheleza, sina haja ya kusikiliza. Lakini kumbe mimi nimekuja kukukumbusha kitu kimoja ndani ya Biblia ambacho huenda ulikuwa ukijui, na wewe unasema sasa sina tena haja. Na ndio maana anasema yaliandikwa ili yatusaidie sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani hizi ambazo tuko katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo ukidhani kwamba umesimama, mimi nakwambia mahali pa kusimamia ni kwenye Biblia. Weka mguu wako katika Agano la Kale, weka mguu wako katika Agano Jipya, kwa sababu Agano la Kale lilitabiri ujio wa Yesu Kristo na Agano Jipya limeonyesha uhalisia wa kuwepo kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima uelewe kabisa haya mambo mawili yote yanatusaidia, na usipoangalia katika Agano la Kale hautaelewa kilichowapata wale wakahukumiwa, na hivyo unaweza ukapotea njia katika Agano Jipya. Lakini ukilichunguza Agano la Kale vizuri, litakupa namna nzuri zaidi ya kusimama katika Agano Jipya. Na hivyo ndipo anasema anayejidhania kuwa amesimama aangalie asije akaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama nilivyosema, ninawaletea masomo haya ili kwamba tuepukane na majuto ya baadaye. Neno langu lingine linatoka katika kile kitabu. Mchungaji, naomba nisomee chapchap sasa ili kwamba tuweze kufukuzana na mwendo. Kitabu cha Zaburi 139 fungu la 23 na fungu la 24. Hili siku zote limekuwa ni ombi langu kwamba Mungu anichunguze, nisijichunguze mimi wala nisijidhanie kwamba nimesimama. Mimi ambaye ni mkazi wa Shimbwe, nimwombe Mungu kupitia Zaburi anichunguze. Msomaji, hebu soma
Zaburi ya 139 23 na 24 inasema, Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu,
neno la Mungu linasemaje? Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Je, katika maisha yangu njia ninazozipitia nitakuja kujuta?
ukaniongoze katika njia ya milele.
Basi unitoe katika hiyo njia ya majuto, uniongoze katika njia ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ninaongea na ninyi kama ndugu kwa upole kabisa, nikiwaomba tusaidiane katika haya mambo. Hivi ulishawahi kukaa ndani kama vile mfanyabiashara anayefanya biashara yake, alafu inapofika jioni anapiga mahesabu, ukaangalia hivi kweli katika njia hizi ambazo ninaziendea niko sawa na Mungu? Na utajuaje hizo njia ziko sawa? Unajua tu kwa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hivyo, ndugu zangu, ulikuwa tu ni utangulizi wa kile ambacho natamani kwenda kukisema kwako katika siku ya leo. Na tumekuwa na mafundisho ya pekee sana katika viwanja hivi.
Ambavyo tumekuwa tukijifunza mambo ya kihistoria, na tumejifunza jana kwamba Mungu ana menu na Mungu menu yake iko hapa. Unapochukua kitu kinachoitwa Biblia, moja kwa moja umeshapata password inayokupeleka kwenye menu ya Mungu. Katika siku ya leo tunapoendelea, Mungu anapatikana tu iwapo utajua password ya kuingia kwenye menu yake, na password hiyo ni neno la Mungu. Na unapokuwa na hili neno la Mungu ukaingia humo ndani, ndio utakutana na maelekezo. Humo ndani utakutana na maombi ya uponyaji. Humo ndani utakutana na maombi ya faraja. Humo ndani utakutana na kila kitu ambacho kinasaidia. Na nikasema kwamba asikudanganye mtu. Sehemu ya kwanza ya kusimama ni kusimama pale ambapo neno la Mungu limeelekeza na si vinginevyo. Na nikaanza kutoa mfano kama nilivyosema kwamba mambo yaliwapata wazee ili sisi tuweze kupona. Namba moja, nikasema wakati Adamu na Hawa wanaumbwa na kuwekwa duniani, walipewa sharti moja tu, wakaambiwa usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Siku walipoula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya wakafa. Sasa hii ndio ambayo inasema neno la Mungu limehakikishwa na ni thabiti. Na Mungu anasema yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Na kwa kweli katika maeneo yote ambayo Mungu alitoa maonyo, wanadamu wakayapuuzia, walipotea. Na mimi sasa sitaki watu washindwe wapotee. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja. Alafu tukajifunza pia Hawa, sina maana ya Hawa. Tukajifunza kwamba mke wa Lutu alipoambiwa usigeuke nyuma, yeye alipogeuka nyuma akawa nguzo ya chumvi. Mungu anaposema acha, hahitaji tena compromise, ni kuacha ili uwe salama. Kumsikiliza Mungu inaleta afya kuliko kutokumsikiliza. Na jana tukajifunza kwamba Kaini na Habili walipoambiwa leteni sadaka ya mnyama, Habili akaleta sadaka ya mnyama akakubaliwa na Mungu, lakini Kaini akaleta sadaka ambayo sio ya mnyama, akaleta mazao, sadaka yake ikakataliwa. Na mwisho, kwa sababu ya kuendelea kukaidi, Mungu alimwacha akaendelea na huo ukaidi. Na ndio maana unaposoma kitabu cha Wathesalonike anasema Mungu anakuletea nguvu ya uponyaji au anakuletea nguvu ya kweli, alafu ukikataa anakuletea nguvu ya uongo ili uamini upotee. Paulo amezungumza hilo jambo katika kitabu cha Wathesalonike, lakini pia amelizungumza katika kitabu cha Wakorinto kwamba Mungu wetu ni mwaminifu sana, anakuletea kweli kwanza, unaiona. Hata tunapoongea hapa ni neno linakuja la ukweli kabisa. Alafu ukishashawishika kwamba hili neno la Mungu, unapotaka kulifuatilia, shetani anakuletea mtu tena, anasema hao watu hapo waongo hao, hamna kitu wanachofanya. Na ndio maana nisema hapa katika kiwanja hiki sitaongea neno ambalo liko nje ya Biblia, ili ukisema uongo basi wewe umepigia mstari kwamba Biblia ndio inayosema uongo, lakini si mimi. Kwa hiyo unapotoka, unaposhindwa kupokea ukweli pale ambapo Roho Mtakatifu anakuambia kweli afu ukakataa, mambo yanakuharibikia. Na siku zote Mungu anatangulia, na Mungu akishatangulia anakuambia jambo hili si jema, alafu ukilikataa lile baya linakuja. Sasa sikiliza, Hawa alipoacha kuisikiliza sauti ya kwanza ya Mungu, akasikiliza sauti ya shetani katika sura ya nyoka, akaleta madhara katika dunia. Kwa hiyo unaweza ukaona katika hawa watatu tunaowazungumzia leo, nataka tumzungumzie mtu mwingine wa nne, kwa sababu tumeanza kumzungumzia mke wa Lutu, tukaja tukamzungumzia Adamu na mke wake, jana tukazungumzia hawa vijana wawili. Sasa Kaini hakufa, ila aliposhupaza shingo alielekea katika uovu na Mungu akamwacha kufanya ule uovu. Sasa nisikilize vizuri, Unaposoma Biblia yako kwa mujibu wa uzawa, ndugu hao wawili yaani Kaini na Habili walikuwa wa dhambi, wote walikuwa wa dhambi. Ndio maana wakaambiwa walete sadaka. Kumbuka wakati huo Yesu alikuwa hajafa msalabani, kwa hiyo sadaka za wanyama bado zilikuwa zikitumika, na hivyo wakaambiwa leteni sadaka kwa ajili ya ondoleo la dhambi kama kivuli, na itakayoashiria kwamba siku moja Yesu Kristo atamwaga damu yake msalabani na wote watakaomwamini wataokolewa. Kazi ulio nayo wewe sasa hivi hapa sio kuleta tena sadaka ya mnyama wala kuleta sijui wazaliwa wa nini. Yesu Kristo ambaye ni mzaliwa wa kwanza, limbuko la kwanza kwa waliokufa, lakini aliyefufuka na sasa anaishi mbinguni, yeye anatosha na amefuta kila kitu. Ndio maana unaposoma kitabu cha Wakolosai ile sura ya 2 kuanzia fungu la 13 na kuendelea, lakini pia ukasoma kitabu cha Efeso sura ya 2 fungu la 12 na kuendelea, utakuta anaeleza kwamba kilichofanyika pale msalabani ni Yesu alikomesha dhambi zote za wanadamu kwa damu yake. Kwa hiyo hatuna haja tena ya kuleta mbuzi, hatuna haja tena ya kuleta sadaka za wanyama, hatuna haja ya kuleta tena sadaka za damu. Ikiwa tu utakuja na sadaka yako kanisani, njoo nayo kwa ajili ya kusapoti Injili na sio tena kubeba mnyama, kwa maana ukimleta mnyama ni kana kwamba unamrudisha tena Yesu kwamba hajaja duniani, na hivyo tunamsubiri aje amwage damu yake. Na ndio maana unaposoma vizuri katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 2, mchungaji nitaomba ulisomee hapo, Waefeso sura ya 2 ukianzia ile fungu la 14 na kuendelea, anasema alichofanya Yesu Kristo pale msalabani, alikomesha ile sheria ambayo ilikuwa ni sheria ya maagizo ya amri. Hapa kidogo watu wanakosea sana. Kuna wakati mtu anaweza akaiona sheria alafu akashindwa kuelewa kuna tofauti kati ya sheria na kuna tofauti kati ya amri. Kuna tofauti kati ya amri za Mungu na sheria. Ndio maana kwa lugha ya Kiingereza zinaitwa the law of ordinance, lakini kwa lugha ya Kiswahili zinaitwa sheria zilizo katika maagizo, sheria ya amri iliyo katika maagizo. Mchungaji, naomba unisomee.
Kitabu cha Waefeso sura ya 2 14 inasema, kwa maana yeye ndiye amani yetu,
Ndio. Ndio. Yesu Kristo ndiye amani yetu,
aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kwa mmoja,
ametuunganisha kuwa kitu kimoja,
akakibomoa kiambaza
akakibomoa kiambaza
cha kati kilichotutenga,
kilichokuwa kinatutenga.
naye akiisha kuondoa ule uadui
Akaondoa uadui kwa mwili wake pale msalabani.
kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri
Ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo.
zilizo katika maagizo.
Maana yake ni nini? Amri inasema usiue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sheria ya hiyo amri inasema auae apigwe mawe mpaka afe. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa vizuri tofauti iliyopo kati ya amri 10 za Mungu, kati ya amri 10 za Mungu na kati ya sheria za maagizo. Ndio maana ukisoma Biblia kuna siku moja Musa aliletewa mashtaka, ilikuwa ni siku ya Sabato. Akaletewa mashtaka kwamba kuna mwanamke mmoja alikuwa ameenda kuokota kuni. Sasa sheria ilikuwa inasema tu ikumbuke Sabato uitakase, lakini ilikuwa haina maagizo ya mtu ambaye haikumbuki na kuitakasa anafanywa nini. Ndipo sasa walipomletea Musa, Musa naye akasema mimi sijapewa maagizo ya hii sheria, basi mwekeni pale maragoni mpaka itakapofika jioni nikaulize kwa Bwana. Na ilipofika jioni, Musa akaenda kuuliza kwa Bwana katika lile wingu lilokuwa limefunika ambalo linaitwa Shekaina. Na alipokwenda kuuliza kwa Bwana, Mungu akamwambia, Huyo mama atapigwa mawe mpaka afe. Ndipo wakamchukua yule mama wakampiga mawe mpaka akafa, na hivyo ikaongezwa kwamba hiyo itakuwa ni sheria ya hiyo amri. Kwa lugha nyingine, hizi sheria ambazo zinaelezwa katika Efeso, the law of ordinance, zilikuwa zinalinda watu wasivunje amri. Lakini Mungu akaja kugundua watu wanaogopa kuvunja amri kwa sababu ya ukali wa ile sheria, na hivyo wanaondoa upendo wao kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu akasema sasa sina haja tena ya kuondoa ya kuendelea kuogopwa na hao watu namna hii. Na ndipo Mungu akaamua sasa kumleta Yesu Kristo aje aondoe hicho kiambaza kinacholeta uadui, kwa sababu mtu anafikia tu anasema nikiua tu na uawa, nikisema uongo tu na uawa. Sasa hakuna rehema na watu hawamwabudu Mungu tena kwa upendo. Sasa Mungu akasema inabidi tuondoe hizi sheria zinazolinda amri, hizi sheria ambazo zinaonyesha kwamba mvunja amri afanywe nini, ziondolewe ili kwamba watu waniabudu mimi kwa uhuru. Na ndio maana akasema sasa hivi hakutakuwa tena na adhabu za papo kwa hapo, isipokuwa watu ambao wanaendelea kutenda hizi dhambi watakutana na kifo mwishoni katika ile siku ya hukumu ambayo Mungu atakuja kuhukumu ulimwengu. Na ndipo sasa Yesu akaja anasema yeye alivunja kiambaza, akaondoa uadui na kuziondoa hizo sheria ambazo kiukweli anasema ni sheria za maagizo. Hebu nirudie tena kunisomea hapo ili ieleweke vizuri. The law of ordinance ni sheria za maagizo.
Kitabu cha Waefeso sura ya 2 aya 14 inaanza kwa kusema, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kwa mmoja.
Naam. Yeye ndiye amani yetu, Haleluya.
Akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo.
Ndiyo, Aliondoa sheria ya amri, hakuondoa amri 10 za Mungu. Ndio maana zinaendelea kusimama mpaka leo. Na alivyoondoa sheria ya amri, ndio maana leo ukimvunjia Mungu, ukifika mahali ukatenda dhambi, mfano ukaabudu miungu mingine, hautaona serikali yoyote inakuandama, kwa sababu Mungu anakuangalia na anasubiri siku ya mwisho. Ukilitaja bure jina la Bwana Mungu wako, hakuna serikali wala hakimu atakaye kuhukumu. Lakini pia ukifika mahali ukaabudu sanamu, hakuna mtu atakaye kuhukumu. Lakini ukifika pia ukashindwa kuikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa, hakuna mtu atakaye kuhukumu. Kwa sababu hizo ni sheria ambazo ni kati ya Mungu na mwanadamu, kwamba anayehukumu hilo kosa ni Mungu peke yake. Ndio maana aliziondoa kwa wanadamu. Lakini kitu cha pekee kabisa ambacho nataka ukielewe katika siku ya leo, katika zile nyingine sita zilizobaki katika amri za Mungu, ukiua utakutana na mkono wa sheria ya mwanadamu. Lakini pia ukisema uongo utakutana na mkono wa sheria. Kwa hiyo kuna amri ambazo mwanadamu anapomkosea Mungu, basi Mungu anakuja kuadhibu moja kwa moja, na kuna zile ambazo ni sheria kati ya mwanadamu na mwanadamu zinaingia katika hiyo sehemu. Na ndio maana ninasema kwa kweli kitu ambacho kilikuwa kikisababisha Mungu awaadhibu wanadamu katika safari zote ni kwa sababu ya kutosikia maagizo ya Mungu alichokuwa anasema, na hivyo walikutana na adhabu. Kwa hiyo sasa hivi ikiwa utavunja sheria yoyote inayohusiana mahusiano kati ya wewe na Mungu, hakuna mtu atakaye kuhukumu. Na hata siku moja nilimwambia mtu kwamba huwezi ukasema kwamba kuhubiri kama tunavyohubiri hapa, labda tunafikia hatua ya kumhukumu mtu. Hapana, tunaposoma katika Biblia tunaona imeandikwa nini, na hivyo tunajaribu kuelekezana ili tufuate kile kilichoko ndani ya Biblia. Kwa maana rahisi zaidi ni kwamba iwapo utanikuta nimevaa ndala zangu au viatu vyangu, kiatu changu cha kushoto nikavaa mguu wa kulia na kiatu changu cha kulia nikavaa mguu wa kushoto, moja kwa moja utaniambia, lakini ndugu, hivyo viatu hujavaa vizuri.
Haujahukumu bali umetoa maelekezo ili kwamba unapoangalia ubadilishe. Na tunachofanya hapa ni kuwaeleza tu Biblia inasema nini. Nilikuwa nazungumzia jambo hili la pekee katika siku ya leo kwamba katika watu tuliowapitia leo, nataka tupitie kidogo habari ya mtu anaitwa Nuhu. Katika habari ambazo tumezipitia, tumeona kwamba mke wa Lutu alishindwa kusikia sauti iliyokuwa inamwagiza asigeuke nyuma akawa jiwe la chumvi. Na tumesoma Wakorinto 10:11, Wakorinto wa kwanza anasema hayo yalimpata mke wa Lutu ili si tujifunze tusije tukaacha kusikia sauti ya Mungu na kuwa kama mke wa Lutu alivyokuwa. Lakini Adamu na Hawa wakaambiwa mkile ili tunda mtakufa, na walikufa hakika. Lakini ukiendelea huko mbele tunamwona Kaini akaambiwa ukitoa sadaka ya damu utasamehewa dhambi. Kaini akakataa kutoa sadaka ya dhambi ambayo ilikuwa ni ya damu, na hivyo dhambi yake kusamehewa. Ndio maana aliendelea kuwa na dhambi hiyo mpaka akaenda kumuua ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Habili. Akaendelea kuendelea na uzao, na hata uzao wake ukaendelea kuwa mgumu kabisa. Na ndio maana hata ukifuatilia masomo ya Kaya na Familia, alianzisha ndoa za mitala za wake wawili ni mtoto wa Kaini. Ni kwa sababu gani? Ile dhambi imekuwa inatembea inatembea inatembea. Na ndio maana sasa mchungaji, turudi katika Yuda, anasema ole wao kwa kuwa wameifuata njia ya nani? Yaani ukienda kuoa mke wa pili na kumwacha huyu wa kwako au kuendelea kuwa naye, umefuata njia ya Kaini. Ni njia ya mtu ambaye hakutaka kufuata maelekezo ya Mungu, alifuata tu kwa nusu nusu. Akaleta mawe akatengeneza madhabahu, akaleta kuni akaweka, akaleta moto akaweka, lakini hakuweka kile kitu ambacho kilikuwa ni kiini cha wokovu wake, damu juu ya madhabahu, akaweka majani, hayakusaidia kitu. Mungu akamfuata akamwambia, tenda vyema kama ndugu yako. Na hata mimi nimekuja kuambia, unajua ukifanya kama ndugu yako ambaye anamcha Mungu, mambo yako yatanyoka. Lakini naye hakumsikiliza Mungu kwa sababu alikuwa amejielekeza katika uovu. Akaendelea, matokeo yake akaenda kumuua ndugu yake. Amemaliza kumuua ndugu yake, dhambi inaendelea kumtafuna, akatengeneza kizazi kikorofi. Na hata hivyo Mungu akamwekea alama, akamwambia atakaye kugusa wewe atabeba laana yako mara saba.